Imekuwa kibabe sana kuweza kukutana tena saizi tuweze kukamilisha ule utamaduni ambao huwa tunaufanya kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Yes, of course, leo ni siku ya Thursday, yani Alhamis leo. Na mimi nichukue fursa hii kukaribisha sana katika E-News. Nenda katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii at EAST Africa TV on Facebook, Instagram pamoja na mtandao wa X maarufu kama Twitter. Kasholove kule, jina langu naitwa Sharpshooter, pia natumia sharpshooter_1. Mambo yanakuwa ni mororo. Sawa bwana, ndugu yangu, tasnia ya Bongo Movie ama tasnia ya maigizo nchini Tanzania ni moja kati ya tasnia ambazo zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kuajili vijana wengi sana. Yes, naweza nikasema hivyo kutokana na idadi kubwa ya vijana kuweza kujikita ndani ya tasnia hiyo. Clara Nampunju ni moja kati ya vijana ambao wanatafuta maisha kupitia tasnia ya Bongo Movie ama tasnia ya maigizo nchini Tanzania. Clara Nampunju bana almaarufu kama Mashavu ameshaonekana kwenye series mbalimbali. Leo tuko naye kwenye E-News na anatueleza namna ambavyo maisha yake anaendesha kupitia umaarufu ambao amekushaupata mtaani, hata hali inayomsababishia aweze kufanya biashara na kuaminika kwa baadhi ya watu kupitia sura yake kujulikana huko mtaani. Karibu sana kwenye moja na mbili za Sharpshooter.
Kwa jina naitwa Rose Patrick Nampunju. Kwa mtaani na majina mengi, kuna Clara, kuna Mashavu, kuna Mama Idi. Kwa hiyo litakalompendeza mtu yoyote anaweza kaniita hivyo. Kikubwa kwanza namshukuru Mungu, ilikuwa kama bahati kwa sababu nilikuwa nina ndoto ya kufanya hicho kitu, alafu ikatokea mtu akanishika mkono.
Nani aliyokushika mkono? Shemeji yetu ni?
Hapana, hapana, hapana.
Nani huyo mtu?
Hapana.
Sharifu ni?
Ai!
Nani?
Kuna mtu tu alikuja nyumbani moja kwa moja akaomba, bwana mimi ninaomba ni uje uigize kwenye kikundi chetu, kipindi hicho vikundi vikundi. Akaja akaongea na mama. Ehe, nilikuwa natamani lakini sikuwahi kutangaza kwa watu. Lakini alivyoniona tu akajua huyu ni mwigizaji.
Ulikuwa unatamani lakini hukuwahi kutangaza kwa watu.
Sikuwahi.
Eh?
Sikuwahi. Mimi nilikuwa tu ndoto zangu naishi nazo, naishia kuziandika tu kwenye diary, napenda kitu hiki, nataka kitu hiki, alafu Mwenyezi Mungu akafanya kunibariki, mtu akaniona kwenye jicho la tatu kwamba huyu anafaa.
Unaishi nao.
Kwa mtaani wanategemea mimi nifanye kitu kizuri au kikubwa zaidi. Yaani kama wananiweka niwe na deni. Yaani kwamba kila series ambayo nipo wanaona nimefanya vizuri. Kwa wao wanakuwa na wale mategemeo makubwa kwamba tuone kazi inayokuja atafanyaje. Kwa hiyo kwangu mimi nina mategemeo makubwa kama yalivyokuwepo kwa wao.
Umaarufu mtaani uko vipi? Pita vidole zile. Bana si fulani yule jamani. Simu za kina mashangazi wajomba. Jamani!
Huo upo. Umaarufu upo, unatusaidia kwenye njia moja au nyingine.
Usiniambie bwana. Ni njia gani hizo?
Kwenye biashara zingine, kwa sababu sisi wengine, mimi ni ukiacha sanaa nina biashara zangu zingine ambazo inakuwa rahisi kuwafikia wateja.
Biashara gani ambazo unafanya?
Saruni, nina saruni ya kike. Kwa hiyo inakuwa jina langu linanitangaza zaidi kwamba nataka niende saluni ya Mashavu, nataka niende saluni ya Mama Idi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kwangu kujipatia kipato kupitia umaarufu wangu.
Upo na mtu unaishi naye au? Upo kwenye mahusiano? Unaishi na baba na baba watoto?
Hapana.
Yule aliyokushika mkono ndo unaishi.
Na yule kaka yangu sana. Yule kaka yangu sana. Kwa vile muonekano wangu nilivyokuwa nacheza mkorofi, mzinguaji. Kwa moja kwa moja mimi nikitokea sehemu yoyote wanajua
Kimenuka.
Nikija tena kwenye nuru, huyo hapo tena mrogaji huyo kaingia. Kuna mtu anakuuliza kabisa mganga wako yupi? Unasema unashangaa mganga yupi?
Acha masiala.
Yes, jambo la msingi pia ni kuikumbuka ile tarehe 25 kwa sababu heshima ya Bongo Flava inakwenda kuheshimishwa rasmi na mwanadada Jide Lady Jaydee Commando ndani ya viwanja vya Warehouse Masaki pale kwenye tukio kubwa kabisa la Bongo Flava Hanas. Bado tunazidi kupika. Yes, mapishi ambayo yanatarajiwa kuja kuliwa na walaji hiyo siku ya tarehe 25 pale. Huyu hapa Jide JD Commando.